Wakati mchakato wa uteuzi ukiendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa makada waliotangaza nia kuomba ridhaa ya chama hicho ili waweze kuteuliwa kwenda kupigiwa kura na wajumbe kwa mujibu wa kanuni za chama hicho, utulivu na usiri vimesisitizwa kwa viongozi ngazi ya kata. Wito huo umetolewa na katibu wa CCM wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma, Joyce Mkaulaga, wakati zoezi la uchukuaji na urejeshwaji wa fomu lilipokuwa likihitimishwa nchini kote, ambapo amesema.
Kwenye wilaya yetu ya Kongwa, niombe wajumbe wote wa mikutano mikuu ya kata na jimbo kuwa watulivu wakati wote huu ambao chama kinaendelea na michakato yake ya vikao vya uchujaji. Niombe wakurugenzi wa uchaguzi ngazi ya kata ambao ni makatibu wa CCM wa kata za wilaya ya Kongwa, tuendelee kuwa makini na kukutana katika vikao kwa kutenda haki bila kumuonea mtu yoyote. Mapendekezo yetu yakawe ni mapendekezo yanayoenda kujenga chama na sio kukosanisha chama. Nisisitize usiri wa vikao katika vikao vyote vya uchujaji. Nisisitize kutenda haki katika vikao vya uchujaji. Baada ya vikao vya uchujaji, basi ili wana CCM tubaki kuwa wamoja katika kuelekea kwenye uchaguzi wetu ambapo chama kitakuwa kimeshateua peperusha bendera kwa ngazi ya udiwani na ubunge watakwenda kuungana na Mheshimiwa Rais ambaye atakuwa ndo mgombea kwa tiketi ya urais kwa mwaka huu wa 2025 ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Wito wetu kwa wanakongwa na makubaliano yetu ni kuhakikisha chama chetu kinashinda kwa kishindo. Hivyo hatuna budi kufuata masharti yote na kanuni za uchaguzi ambazo tunatakiwa kuzifuata ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Aidha, Mkaulaga akawageukia watiania akawapa angalizo hili.
Na nitoe angalizo kuwa wagombea wote waliochukua fomu wasifanye kampeni wala kuvunja kanuni za kimaadili, wasubiri mpaka uteuzi utakapofanyika, chama kitatoa maelekezo katika hatua inayofuata. Na omba wanachama wote watunze uwepo wao wa kupiga kura, kwa sababu kweli chama chetu kinaenda kushiriki uchaguzi kwa mwaka wa 25 kuhakikisha tunapata mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ambako Kongwa tumekubaliana kujaza kura za kishindo kwa kumchagua rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tumekubaliana wanakongwa, wagombea wote watakaokuwa wamepitishwa na Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera kwa ajili ya nafasi ya udiwani na ubunge, tunakwenda kuwapigia kura za kishindo Oktoba 2025. Kwa niombe tuendelee kuwa wamoja, tusigawanyike.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.